Magupa. Moja kwa moja tunaanza na habari za kitaifa. Watu 12 kati ya 17 waliokuwa wakisafiri kwa kutumia gari dogo aina ya Hiace lenye namba za usajili T 229 DDW wamepoteza maisha papo hapo baada ya gari hilo kufeli breki na kisha kuzama ziwa Victoria katika eneo la kivuko cha Kigongo Ferry wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Kutoka Mwanza, Henry Kavirondo anaripoti.
Huu ni umati wa watu pembezoni mwa barabara ya Kigongo Feri wakishuhudia miili ikiopolewa ndani ya ziwa Victoria baada ya gari hilo kufeli breki katika eneo hili lenye mtelemko mkali na hatimaye kusababisha vifo vya watu zaidi ya 12. Katika ajali hiyo iliyohusisha gari la abiria lililokuwa likiendeshwa mwendo kasi kuwahi kivuko kilichokuwa kikitoka jijini Mwanza kuelekea wilayani Sengerema, watu watatu wameokolewa wakiwa hai na mmoja akiwa amefariki, huku wawili wakiwa bado hawajapatikana.
Mazingira hii ajali ni pale ambapo gari imetoka kwa spidi inatokea mjini kuja huku feri. Sasa inaonekana, inasemekana ile gari imefeli nini, imefeli breki. Baada ya kufeli breki kule mshinda dereva, kwa ndo ikawa limeingia kwenye maji. Katika waokoaji wale kuja, kuna watu kwa waokoaji tu wa kawaida hawa walitaka kuja kuingia hapo kusaidia, lakini kuna hawa majekiti walikuwa wamerudisha mawachapa, kwa sababu hata wale majekiti kama ungewachia kwa muda ule, baadhi ya watu kama watatu wanne wangeokolewa.
Akatokea tena kijana mmoja ambaye ni wa nne, akaonekana, nikawa namtambua ni wa Bukumbi. Sasa baada ya kumuona anaogelea tena, anaonekana kama amechoka zaidi sasa yeye. Sasa nikavua nguo tu kwa nguvu nikajirushia kwenye maji kule kuogelea kumfuata sasa kumfikia pale alipo. Ikashindikana, feri nayo ilikuwa imegoa inaunguruma. Yale mawimbi sasa yananisukuma kuogelea kumfikia, yakawa yananirudisha. Nikajitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini sikufanikiwa kumfikia kwa kweli. Akazama tu, namwangalia hivi, amenyosha mikono, akaendelea kuzama.
Kutokana na taarifa za ajali hiyo kuzagaa, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza, akalazimika kufika katika tukio hilo akiwa na vyombo vya uokoaji.
Gari hiyo wakati inaingia eneo hili ilishindwa kusimama pale kwenye geti. Matokeo yake ikagonga geti la kwanza, ikaendelea ikafika kwenye eneo la pili.
Kwa niaba ya serikali nitoe pole kwa familia za marehemu na wale ambao wameguswa, na tunaomba majeruhi wale, tunaombea kwa Mungu wapate nafuu. Lakini kwa sasa ni hilo tu.
Kutoka hapa katika kivuko cha Kigongo Feri jijini Mwanza, ambapo ajali ya ice imetokea na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 12, Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Rais Dr. John Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella kufuatia ajali ya basi la abiria daladala lililozama katika ziwa Victoria baada ya kugonga vizuizi vya kivuko cha Kigongo wilayani Misungwi na kisha kutumbukia na kuzama majini. Rais Magufuli ameelezea kushtushwa kwake na taarifa ya vifo vya watu 12 waliopoteza maisha baada ya gari la abiria walilokuwa wakisafiria kutumbukia katika ziwa Victoria mkoani Mwanza, na kuwapa pole wote waliopoteza jamaa zao katika ajali hiyo na kuwaomba wawe na moyo wa uvumilivu, ustahimilivu na subira katika kipindi hiki cha majonzi. Aidha, Rais Magufuli amemtuma Bwana Mongella kufikisha salamu zake za pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wote waliopatwa na msiba huo, na amesema anaungana nao katika maombolezo. Aidha, Rais Magufuli amewaombea marehemu wote wapumzishwe mahali pema peponi na majeruhi watatu walionusurika katika ajali hiyo wapone haraka ili waweze kuendelea na shughuli zao za